Kupitia wananchi wanaochukia uhalifu tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne wanaojihusisha na ukataji wa mapanga, mmoja akiwa yeye ni kama mdhamini, anawapa pesa wanafanya uhalifu huo. Na katika mahojiano wote wamekiri kufanya matukio hayo maeneo mbalimbali. Tunakamilisha taratibu tuweze kuwafikisha mahakamani. Sambamba na hilo, katika operesheni mbalimbali tumeweza kukamata bunduki 5, rifle 4, makafo 1 pamoja na risasi za shotgun na pistol ambazo ni zaidi ya 300. Bunduki hizi wamiliki wake wanazimiliki kihalali, lakini wanakodisha kwa watu wengine au kwenye makampuni ya ulinzi, jambo ambalo haliruhusiwi kisheria. Kama unamiliki bunduki, uimiliki wewe na uitumie wewe kwa matumizi yako, sio kukodisha. Kwa hiyo tumezikamata bunduki hizi na tutaangalia namna ya kuwashughulikia hao waliokuwa wanazikodisha. Kwa kipindi cha mwezi huu pia tumeweza kufikisha mahakamani kesi mbalimbali na tumefanikiwa kesi 33 zilizokuwa na watuhumiwa 41. Kwa hiyo tukigundua kwamba unamiliki silaha na umeikodisha, kwanza silaha hiyo tutaichukua na tutakuwajibisha. Kazi tumefanya operesheni kule pia tukakamata lita zaidi ya 300 za mafuta pamoja na tairi zile pale na hizo waya meshi. Lakini pia tulikamata watu wanaojihusisha na ramli chonganishi kama mnavyoona vibuyu vyao hivyo hapo. Tulipata taarifa pia kwamba kuna mahala ambapo kuna risasi zimefichwa. Tulipopekua tukazipata hizo risasi hizo hapo mnazoziona za bunduki aina ya rifle pamoja na bastola. Lakini bado tunaendelea kuchunguza, kufuatilia kwa karibu wahusika wa tukio hili.